Naam, leo ikiwa Machi 8, matumaini yangu umeamka salama kabisa, na leo utakumbuka ni siku ya mwanamke duniani, na Manara TV tunawatakia wote wanawake wote wafurahie na pia wawe na siku njema. Hapa meza ya magazeti mkononi mwetu leo tuna gazeti moja tu la Mwanasport. Siko peke yangu, naye Abdul Mkeyenge ambaye tutakwenda kuchambua kwa pamoja gazeti ile la Mwanasport. Zimeandikwa taarifa nyingi hapa, lakini imepambwa na picha ya wachezaji wa Yanga Afrika, lakini pia hapa picha za Simba Sports Club. Wachezaji ambao wa Yanga Afrika hapa kuna Mudathir Yahya, beki Dickson Job, Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda. Lakini kwa upande wa Simba Sports kuna Clatous Chota Chama na mwamba wa Burundi huyu Saido Ntibazonkiza. Wanasema DJ walete mnahesabu lakini bado tatu. Chama aipaisha Simba, Horoya yapigwa. Kumpata Feitoto ni shilingi milioni 400. Bado bao la Iponza Arsenal. Mbeya City Ruvu hatari. Msome Oscar ndani siku ya wanawake, Simba 1 Yanga 1, hadisi tam. Mkenge, mambo vipi?
Mambo poa Devi.
Poa kabisa.
Mungu anasaidia, nimeamka salama, nina power kama zote. Yeah.
Na leo ni siku muhimu sana kwa kina mama, siku ya mwanamke duniani.
Leo ni siku muhimu, ni siku ambayo wanasema hakuna mafanikio yote ya mwanaume pasipo nyuma yake kuwepo mwanamke. Haijaje usemi kama kusherehesha ama ni nini. Wanawake ni watu muhimu kwenye maisha yetu, ndio mama zetu waliotuzaa, ndio wake zetu tuliowaoa, ndio dada zetu, ndio bibi zetu, ndio shangazi zetu. Kwa hiyo leo ni siku yao, tunapaswa tukuwa nao karibu, kama nyumbani labda umetoka, ikiwezekana labda unarudi jioni baadaye unamchukua mkeo, labda mmetoka sehemu mnaenda mna enjoy na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo ni siku yao leo. Yeah.
Sawa. Gazeti la Mwanaspoti na wamepamba na picha hapa la Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Dickson Job, Mudathir Yahya. Lakini Chama hapa, na tunafahamu Chama alichokifanya jana.
Ya Chama chofanya jana ni inanirudisha nyuma kidogo, inanirudisha kwenye mechi ya Simba dhidi ya Nkana 3-1 uwanja wa Mkapa.
3-1.
Inarudisha nyuma Simba dhidi ya AS Vita katika 2-1 katika uwanja ule ule wa Mkapa.
2-1.
Nachokifanya jana inanirudisha tena huko katika mechi ambazo ni kubwa na muhimu kwa upande wa Simba. Mara zote Chama huwa anasimama na kubeba Simba katika mabega yake na kuipeleka mbele. Kwa hiyo alichokifanya jana ni marudio ya alichowahi kukifanya huko nyuma dhidi ya timu pinzani akiwa mchezaji wa Simba. Yeah.
Na performance ambayo ilionyeshwa na Simba Sports Club, nimeona baadhi ya mashabiki ambao tulikuwa nao katika uwanja wa Mkapa hawakufurahishwa, lakini ingawa Simba ilifanikiwa kushinda goli 1-0, Horoya akifungwa.
Mnyama ameshinda. Mnyama ameshinda, hilo ndio jambo la kwanza ambalo watu wengi walitaka kuliona. Lakini mnyama amepata matokeo, ni matokeo aliyoacha maswali mengi kwa mashabiki wake. Of course nimewaelewa mashabiki the way walichokuwa wanakizungumzia pale kiwanjani baada ya mechi, lakini mnyama, unajua watu wamezoea kuona mnyama akishinda alafu anakuwa yupo comfortable. Lakini mnyama jana kashinda kimtani mtani, tunasema muda mwingi akawa anashikilia bomba kwa maana kulinda na vitu kama hivyo. Lakini mimi sijui, lakini naona Simba ni kama vile wamechoka. Yaani timu imechoka kwa baadhi ya wachezaji wake wametumika muda mrefu. Replacement ambazo huwa zinasajiliwa ndani ya Simba zinashindwa kuja kuwapumzisha hawa walioko. Mwisho wa siku mwalimu anajikuta anarudi kwa wachezaji wale wale ambao ni senior katika timu. Timu imechoka, tuongee ukweli, lakini kitu kikubwa ambacho Simba amekifanya ni huo ushindi ambao licha changamoto zote ambazo Simba wanakutana nazo, lakini target labda kusema ni hiyo kufika nusu finali. Okay, sawa, haipatikani nusu finali, lakini robo ambao mpaka sasa hivi ukitazama ni kama wana 70% tayari ya kwenda kucheza kwenye robo. Kwa hiyo standard walioiseti sijui niseme haifanani ama ni vipi, lakini licha ya mapungufu yote tunayoona katika Simba, lakini labda tuseme wanasema sisi lazima tucheze hatua robo finali.
Ambayo mimi naona kwa kiwango cha jana Simba, kile sio kiwango labda cha kukutana Al Ahly, sio kiwango labda cha kukutana na Mamelodi Sundowns, sio kiwango cha kukutana labda na Raja ama Wydad, unajua, kwa sababu wale ni Vipers wametoka hapo tu Uganda, ambapo hata kwa basi unaweza ukafika.
Mamelodi Sundowns tena na Raja.
Ni Vipers ambao wamewekeza, lakini hawajawekeza katika daraja kubwa kama ambavyo wamewekeza Simba. Sasa wanadondoka watu hapa kama labda Wydad, sio, unaelewa?
Nakuelewa mzee.
Katika zile mechi za home and away, mechi yenu nyingine inaweza ikaishia hapa, labda mnaweza mkachukua 5, kama mnaweza, unaweza kufungwa 5 nyumbani kwako, sijui ugenini wewe unaenda kufanya, sijui yani, sijui, lakini si mpira kama aliweza kufunga 5 akafunga 7, lakini huioni hasa hiyo timu, yani huioni hiyo timu. Kwa mimi nasema ni jukumu la viongozi wanaofanya usajili ndani ya Simba, wanapaswa kuleta quality player, kwa sababu hawa walioko ama waliosajiliwa wana ukakasi mwingi, yani unajua mtazame mtu kama Ismail Sawadogo ni average player, kwa sababu mimi ninavyojua mimi Devi, mchezaji anasajiliwa dirisha dogo ni mchezaji anayekuja kuingia kikosi cha kwanza moja kwa moja, umeona? Kwa sababu ligi nyingi zinaanza kwenye mwezi wa 8, mwezi wa 9, na maana kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 ambapo kwenye dirisha dogo hapo kuna miezi mitatu minne ambayo mwalimu anaona kila kitu, bwana mchezaji huyu anafaa, huyu hafai, na unajua. Kwa hiyo anapoenda sokoni anatakiwa kumleta mtu ambaye anakuja kuingia kwenye kosi moja kwa moja. Ni kama labda unavyoona mtu labda Kennedy Musonda kwa upande wa Yanga, au upande wa Simba huo huo mtazame mtu kama Saidoni Bazonkiza, unaona anapaswa kusajiliwa mtu wa aina hiyo. Lakini mtazama Ismail Sawadogo, yani ni kama yeye mwenyewe ajitafuta katika timu ambayo inataka kitu kikubwa kutoka kwake, unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kutazama, kwanza katika hizo sajili ambazo zinapaswa kufanyika kweli, yani ili kumleta mtu ambaye atakuja kuiboost timu kutokea hapa ilipo na kwenda mbele, kwa sababu zaidi ya misimu mitatu minne ama mitano ambayo Simba anacheza labda hizi robo finali za klabu bingwa ama shirikisho, target yao ni nusu finali. Lakini tujiulize Dave, mimi na wewe, hawa wachezaji wanaoletwa kweli ndio target ya nusu finali? Unajua mimi sijui, ni Bazonkiza anafanya vizuri, lakini siamini kwa mchezaji anayetoka,
Yaani kama upepo unakata.
sio upepo, quality shehe, yani pale ni quality, sio swala upepo. Kwa sababu kwa mchezaji ambaye umeona ni Bazonkiza, unaona anakupa vile anachokupa ni kutokana dhidi ya Vipers. Walidondoka Palaja, uliona nadhani siku zile. Chama yumo ndani ya uwanja, sijui Inonga yumo ndani ya uwanja, au kina ni Bazonkiza, kina Aishi, lakini unaona maji na mafuta the way jinsi ilivyo jitenga. Kwa hiyo mimi nadhani ya kikubwa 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 watu waweke fedha.
Sawa, lakini surprise kubwa ambayo jana ilijitokeza pale ni kiwango performance ya Vipers. Watu wengi hawakutarajia kile ambacho wamekiona. Walionyesha kiwango cha kawaida wakiwa nyumbani, lakini jana kama walikuja kivingine na kuwastua wachezaji wa Simba.
Na kwa kuongezea, Vipers jana hawakuwa na wachezaji wao wawili ambao ni muhimu. Hakuwemo team captain Milton Kalisa na hakuwepo bwana mdogo anaitwa Bright. Alicheza mechi ya kwanza Uganda, alivaa jezi namba 10, jana sijamuona. Umeona Vipers. Vipers wamejipambanua, hawapo kwa ajili ya kushindana. Yaani mimi nikitazama ile timu the way ilivyo na nilivyofika Uganda nimeona. Ujue kila timu inakuwa ina malengo yake. Vipers the way ilivyo ni timu ambayo wapo wao kibiashara. Yaani wanamchukua mchezaji wanamweka hapo, alafu wanamfungulia nafasi ya mchezaji kuwa anachokitaka. Baadaye sasa mchezaji anakuja kuingizia klabu fedha nyingi. Tazama msimu uliopita, Bobo Biaruangwa alizungumza atajiunga na Simba, akamwambia atajiunga na Yanga. Of course ilikuwa ni story kubwa ambazo zilipamba sana magazeti yetu. Lakini fedha.
Mwisho wa siku bwa mdogo akaenda zake kujiunga Marekani. Same Cesar Manzoki, unajua ikalizungumza atajiunga na Yanga, atajiunga na Simba, unajua, lakini mwisho wa siku ameenda China. Kwa hiyo lazima muwe na mlengo wenu. Sisi Vipers hatuwezi kukompiti na timu kama Raja ama Simba ama na nini, unajua, lakini sisi tunaweza, kwa sababu uzuri wa pale mimi nimeona wana training facility ambazo ni nzuri, yani wana mazingira yani unajua ambayo sijui kama timu yao kama kuna mchezaji ana 30 plus kwa maana age labda ni wachache wanahesabika, wengi 25 kushuka chini, 20 ngapi 20 ngapi. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo kwa ajili ya kuwapa nafasi wachezaji ili baadaye kuja kuwauza ambao wanapata pesa. Kwa hiyo Vipers wakifanya jana ni kama jana walijiweka sokoni. Tunaenda kwenye uwanja wa Mkapa, sehemu ambayo ukitumia vizuri unaweza kupata fursa kutoka hapa ulipo kwenda mbele zaidi. Leo hii Mbwana Samatta alijipambanua pale kwenye pambano la Simba dhidi ya TP Mazembe. Kutokea pale historia imebadilika. Unajua? Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo kwanza watu wanapenda mpira Tanzania. Kwa hiyo ukienda pale you have to show kile ulichonacho. Unajua, unapaswa kuwaonyesha watu. Kwa hiyo kwangu mimi jana tumeona performance ya namna ile. Vipers jana walikuwa sokoni, unajua. Kila mmoja mtazame golikipa, mechi imeisha, Mgunda alitumia muda mwingi zaidi kuzungumza na golikipa wa Vipers kuliko muda mwingi kuzungumza na wachezaji wake. Okay, mimi na yeye tulikuwa juu pale. Hatujui nini wanachokuwa nakizungumza, unajua, lakini katika lugha ya picha unaweza kuona kama labda unaweza kuja Tanzania kucheza, unajua. Kwa hiyo performance ya jana ya Vipers mimi naona ni kama wachezaji wao walikuwa sokoni kwa ajili ya kujionyesha, na huwezi jua katika haya madirisha yanayofuata mbele nini kitakuja kutokea.
Sawa, hii tu.
Kwa sababu kwa kuongezea, Miquissone aliweza naye kutumia mwanya huo. Alikuja hapa na Yudi Songo. Baada ya siku kadhaa tukasikia amesajiliwa kama mchezaji wa Simba. Kwa hiyo huwezi jua nini kinaweza kutokea kwa wachezaji wa Vipers.
Sawa. Hii tazame habari nyingine, nasema kumpata Feitoto ni shilingi milioni 400.
Ya, nimepitia story ndani kidogo hapo ni wameelezea baadhi ya viongozi wa zamani wa shirikisho kwa experience yao na sakata namna hiyo ndo akahitaja hiyo milioni 400. Kwa kumpata Fei ni shilingi hizo ambazo klabu inamtaka ipeleke kwa Yanga, basi wamchukue Faisal ondoke naye.
Swali ambayo mimi nakutana nayo kwa baadhi ya wanachama mashabiki wa Yanga Afrika ni kwa nini Faisal arejei, lakini Yanga pia mbona kama viongozi wao wamekaa kimya hawazungumzi chochote.
Huwezi kusema viongozi wa Yanga wamekaa kimya. Juzi tuliona Yanga wametoa press release ya Faisal baada ya mchana kuandika kwamba anataka kuvunja, juzi alienda TFF kutaka kuvunja mkataba, lakini tukaona usiku wake Yanga akatoa press release ya kumtaka mchezaji arejee kambini. Kwa hatuwezi kusema eti kwamba Yanga wao hawaongei. Yanga press release ni kwa sababu ulizungumza ni Yanga. Ina maana hatujui kama ni ENG. Hersi ama ni ALLY Kamwe ama ni Arafati ama ni nani aliandika ile, unajua. Kwa majumuisho tunasema ile ni Yanga ambayo sijui mashabiki wao labda wanatumia logic ipi, lakini tumeona press release Yanga ameandika anamtaka mchezaji arejee kambini. Yeah.
Sawa. Mbeya City Ruvu hatari, nafikiri hii mtazamaji anaweza akatafuta gazeti na akaweza kujipatia. Nyuma sasa gazeti hili wanasema wanamchukua Man United yawasiliana na kambi yake, kambi ya Kane, mambo fresh. Manchester wameingia sasa sokoni kumtaka mshambuliaji wa Tottenham Hotspur.
Harry Kane. Yaani nimeona hata walivyoshinda ubingwa wa Carabao wiki iliyopita, Ferguson alimwambia Erik ten Hag kwamba hauwezi kutoboa ikiwa unamwachia majukumu ya ushambuliaji Marcus Rashford peke yake. Lazima umtafute mtu anasimama kama target man, alafu Rashford awe second striker. Kwa hiyo nadhani ndo wameanza hizo harakati za kumtaka Harry Kane, na Harry Kane Anapatikana. Ujue uzuri wa Spurs wanafanya biashara. Inategemea na pesa ulioenda nayo. Daniel Levy sio mtu ambaye ni mgumu. Atakuwa mgumu kwenye kiasi ambacho labda wewe haujafika na kile anachokitaka. Lakini kama itakuwa Manchester watafika dau ambalo Spurs wanataka, yani kwa nini asiuze? Kwa sababu Spurs wamefanya biashara nyingi hivi karibuni, ama miaka hivi karibuni walifanya biashara kwa Gareth Bale kutoka Spurs kwenda Real Madrid. Wamefanya biashara Luka Modric kutoka Spurs tena kwenda Madrid. Kwa hiyo wanafanya sana biashara. Kwa hiyo dau ambalo Manchester wakilitoa na Spurs wakalizika nalo, why not?
Inawezekana. Na jana Mkenge, ukiwa ni shabiki mkubwa wa Chelsea, naona kama mmeibua matumaini, mmemgonga Dortmund goli 2-0 na kutinga robo finali.
Mimi bwana niko tofauti na mashabiki si wengi sana wa Chelsea.
Kwa nini?
Sijui yani, lakini naomba tu anisamehe. Binafsi mimi nimechukia hata ule ushindi moja tumeupata. Kiukweli.
Kivipi?
Mimi naamini njia pekee ya Potter kuondoka Chelsea ni Chelsea kupoteza mechi zake.
Kwa hamuhitaji kabisa Potter.
Mimi hata kwa mechi yenyewe sitazami. Kabisa kabisa kabisa. Labda kama nitapita tu nitaona. Kwa sababu naona ni mtu ambaye amekuja kuturudisha nyuma kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hata jana.
Mimi ni miongoni mwa watu naamini katika mchakato. Yaani timu kuandaliwa kutokea chini. Ni kama vile Arteta. Lakini tuna ni kama Arteta na Arsenal, lakini tuna mtu ambaye hajawahi kulifanya hilo sehemu yoyote ile. Unajua? Kama tulikuwa tunapata matokeo ya kusuasua, kocha wetu labda ni Mourinho ama kocha wetu Wenger, ama kocha wetu Guardiola ama kocha yoyote ambaye aliwahi kufanikiwa, mimi ningesema safi. Lakini tuna mtu ambaye mafanikio yake makubwa ni kucheza vizuri. Kwa kwangu mimi naona yani ni matokeo ambayo sikuyafurahia. Yeah. Kwa sababu kama jana tungekuwa tumetolewa, nadhani njia ya Potter ingekuwa inazidi kuwa safi. Lakini kama jana Chelsea imeshinda goli 2, ina maana imeingia robo finali. Kuna pumzi fulani hivi Potter anaenda kuishusha kwenye kiti chake.
Nikushukuru sana Mkenge.
Nikushukuru na wewe David.
Naam, tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti hapa, na nikwambie tu unao nafasi ya kutafuta gazeti hili ili uweze kujisomea kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician, niko na ndugu yangu Abdul Mkenge tukikupitisha kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini kumbuka unayo nafasi ya kutembelea katika YouTube channel yetu ili uweze kusubscribe pale, lakini Instagram yetu unaweza kutufollow pale Manara TV underscore, lakini tunapatikana Twitter na Insta, tunapatikana Twitter na Facebook kwa jina hilo hilo, na utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Asante na asubuhi njema.